Tumehuzunika sote, tuna msiba mkubwa leo na familia yake na msiba mkubwa sana, kuanzia mke wake Bitamima, wanawe Abdallah, Taufiki, Haitham, wote wameguswa sana. Kwa hiyo tunaungana nao kuwapa pole, lakini wananchi wampendaye wote, nasema wananchi kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa watu, si wa CCM peke yao, lakini wananchi wote, na alikuwa akiwahudumia bila ya ubaguzi wote. Mungu kajalia juzi jina lake lilipitishwa, Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein amemnyanyua mkono pale, amemnadi kwenye mkutano mkubwa ule wa uzinduzi wa kampeni. Leo Mwenyezi Mungu kamhitaji, na hapa akatuachia mafunzo kwa kila mwanadamu anatakiwa ajue kwamba haya mambo yote ya dunia haya, siasa, nafasi hizi, uwakilishi, ubunge, ni mambo ya kupita tu. Yeye kapitishwa, jina lake limepitishwa, kanyanyuliwa mkono. Leo Mungu amhitaji, hayuko pamoja nasi. Mimi nawapa pole wananchi wote wampendaye, nawapa pole sana familia yake ambao wameguswa zaidi, lakini kwa ujumla watu wote, mnaona nyewe umati wa watu uliokuja.
Ya, mimi kwanza naitwa Usi Salum Pondeza, mbunge wa jimbo la Chumbuni mtarajiwa, ambaye tayari chama changu kimenipitisha, lakini nilikuwa nipo kipindi ambacho kimepita, kwa hivyo bado naendelea na nyadhifa yangu kama kawaida. Kwa hiyo na msiba umetukuta wote, na kiukweli kama mimi umenigusa zaidi kwa sababu yeye mbunge, mimi mbunge, lakini kama haitoshi, jana the whole day tulikuwa pamoja mpaka wakati wa magharibi, ndio tukamwacha kila mtu akaendelea na shughuli zake katika jimbo lake kuanzia saa 10, halafu baadaye ndio tumekaa tukaja tukaipata hii hali. Lakini kuanzia asubuhi tulikuwa kwenye vikao muda wa mchana mpaka magharibi ndio tunakuja kupata hii habari. Kwa hivyo ni habari ya kushtusha, kwa sababu kama mimi mbali ya kuwa mbunge mwenzangu tulikuwa vikao pamoja, lakini mtu ambaye nilikuwa nimekaa naye pembeni. Watu wa jimbo la Mpendae, kubwa ambalo naweza kuambia, hii ni mipango ya Mungu, hakuna wa kuzuia, lakini wanatakiwa watulie na wawe na subira, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akipenda, tuna hakika chama chetu cha Mapinduzi kitatufanyia jambo lile ambalo tunalihitaji, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta mtu mwingine ambaye ni mzuri, ambaye atakuwa anaweza kukava viatu vyake Sheikh Salim Turky.
Kwa majina naitwa Ramadhani Abbas maarufu Mcheju, ni katibu wa umoja wa vijana wa mkoa huu wa Mjini. Mimi nimeguswa kwa sababu ni sehemu ya kiongozi wangu, na taarifa ya msiba kama alivyotangulia wenzangu tumepokea kwa ghafla, kwa sababu jana tulikuwa tuna kikao mkoani kuanzia saa 4 hadi saa 11 jioni, na hata saa 12 za jioni mheshimiwa tulikuwa tuko naye katika vikao vyetu vya ndani. Kwa hiyo kupata taarifa zake za kifo kuanzia saa, mimi nimepata taarifa ya kifo kuanzia saa 7, kwa kweli nimeshtuka na nimeshtushwa kwa jinsi ya kifo kilivyotokewa. Sikushtushwa na mauti, nimeshtushwa na ughafla wa kifo kilivyokuwa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tumeondokewa.
Naitwa Omar Said Ameri, katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar. Msiba huu kwa kweli mimi umenigusa sana. La kwanza, marehemu Turky tulikuwa wote katika masuala ya michezo kuanzia miaka 90. Yeye alikuwa Shangani, mimi niko Black Fighter. Kwa hiyo uhusiano wetu wa kimichezo ulianzia katika michezo ya kati ya Shangani na Black Fighter katika miaka 90. Lakini pia katika upande wa kisiasa, Mheshimiwa Turky tumeshindana mara tatu katika swala la ubunge, mimi na yeye. Mara ya kwanza mwaka 2010, no, 2005, 2010, 2015 na huu mara hii mara ishi mara nne 2020.